Mimi nikiwa kijana ambaye ninapenda maendeleo ya taifa langu, ninapenda taifa langu, ninapenda kuona nchi yangu ikiwa katika ustawi mkubwa, likiwa ni taifa ambalo ni kubwa, ni kimbilio la wengi. Kuna mambo ambayo ninayaona hayako sawa kwenye taifa langu, lakini pia nimetamani haya mambo niweze kuyazungumza, niweze kutoa pia mtazamo wangu kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukarekebisha na ni kwa namna gani tunaweza pia tukaongeza hali ya umoja wa kitaifa, tunaweza tukaongeza umoja pamoja na mshikamano pamoja na upendo. Kuna posti moja ambayo nilikutana nayo ndiyo imenifanya nitengeneze video hii niweze kutoa mtazamo wangu. Video hii ilikuwa inazungumzia taarifa za askari ambaye alifariki kwa ajali. Ni siku kama tatu hivi zimepita. Sasa baada ya kusoma comments, mimi kama Mtanzania ambaye nimekuwa nikiona taifa langu lenye upendo, lenye amani, lenye misingi ya mshikamano, nikasoma zile comments na zilikuwa nyingi kweli, nikaona ni bora nitengeneze na mimi maudhui haya nikitoa mtazamo wangu ni nini kifanyike ili kusudi tuweze kurejesha ule umoja tuliokuwepo nao. Kwanza nimekuonyesha kabisa hapo comments uweze kuziangalia, lakini pia hii ndiyo taarifa na hizo ndizo baadhi ya comments ambazo niliziona zikanikatisha tamaa mimi kama Mtanzania. Nikaona nina kila sababu ya kuweza kuzungumza na kutoa mtazamo wangu kuhusiana na mwenendo wa taifa letu. Kwanza Watanzania, naomba kitu kimoja, niwakumbushe kwamba tunapokosea au shida yoyote ikitokea, inabidi tutumie hekima, busara, maarifa katika kutatua hiyo changamoto, au tuweze kuongea kwa hekima na adabu katika kuhakikisha kwamba hivi tunarekebisha pale ambapo pameharibika na sio kuanza kutengeneza chuki. Ninaona jamii kubwa sana ya watu wanaishi na chuki. Sasa watu wengi wamekata tamaa. Maana yake sasa tunapozungumza na watu ambao wamekata tamaa, inabidi tutumie maarifa, tutumie hekima, tutumie na busara pia katika kuongea nao, kwa sababu watu ambao wamekata tamaa ni rahisi sana kufanya maamuzi ya ajabu ambayo yakaacha jamii inashangaa. Kwa hiyo mimi kama kijana mzalendo ninayependa nchi yangu, nimependa nirekodi haya maudhui. Kuna mambo ambayo inabidi tuzungumze sisi kama Watanzania. Kwanza niombe nizungumze na Watanzania wote pamoja na viongozi wa serikali. Lakini ombi langu kwa viongozi wa serikali, ninyi ninaomba nizungumze na ninyi kama wazazi wangu na si kama viongozi, kwa sababu ninaelewa kwamba nikizungumza mimi nazungumza na ninyi mkiwa kwenye huo uhusika wa uongozi, ninaweza nikajikuta nimefika hatiani, kwa sababu pengine ninaweza nikakosea namna ya uwasilishaji wa hoja. Kwa maana yake ndio maana nimeomba nizungumze mimi kijana nikiwasilisha ujumbe kwa wazazi ambao ni viongozi wa taifa hili la Tanzania. Kwanza viongozi, mimi ni msikilizaji mzuri sana wa kuwasikiliza viongozi hoja zenu mkiwa bungeni, lakini pia nasikiliza hotuba za viongozi wa taifa hili ambao wamekwisha kupita. Kati ya hotuba ambazo huwa ninazifuatilia sana ni hotuba za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika hotuba zake nyingi alikuwa anasisitiza mambo matatu ambayo inabidi tuwe nao makini, lakini pia tuhakikishe tunapigana nao. Jambo la kwanza alikuwa anasisitiza tupigane na rushwa, kwa sababu rushwa ndiye adui namba moja wa taifa hili. Lakini pia alisema kwamba ikibainika mtu amekula rushwa, amepokea au ametoa, yeye wapelekwe mahakamani. Baada ya hakimu kutoa hukumu, watakapoenda gerezani, ile siku anaingia wachapwe viboko 12 na ile siku anatoka wachapwe viboko 12. Hii ilikuwa ni kama msisitizo wa kuhakikisha taifa linaona kuwa rushwa ni adui mkubwa wa taifa hili, na nilipenda sana hiyo hotuba. Lakini pia alipinga kuhusiana na udini, alipinga pia kuhusiana na ukabila. Hivi vitu vitatu tusipopigana navyo vinaweza vikaligawa taifa, kwa sababu swala la rushwa linapelekea kuzorotesha kwa maendeleo ya taifa. Kwa mfano, mimi raia ninapokuwa ninasikia kwamba kuna ubadhirifu wa mali za umma, ninasikia ni pesa nyingi, lazima ninaumia. Nichukulie mfano mimi mwenyewe, mimi nimesoma mpaka darasa la sita, nilikuwa ninakaa chini, ninanyoosha miguu, ninaandika. Maana yake ninajua maumivu ya mtoto ambaye anasoma akiwa hana madawati. Alafu ninakuja ninapokea taarifa kwamba kuna ubadhirifu wa Mali ya umma, maanake fedha zimetumika vibaya au rushwa imefanyika. Ni jambo ambalo linauma sana. Hauwezi ukahisi yale maumivu kama hujawahi kupitia hiyo hali. Lakini kama umewahi kupitia hiyo hali utanielewa ninachokizungumza. Maanake ninachotaka kusema ni nini? Lazima turejeshe uwajibikaji. Kwanza tujiulize, tumefikaje hapa kwa wananchi kuwachukia polisi? Ni kwa sababu ya kukosa uwajibikaji. Sasa tunahitaji kama raia kuzungumza na kurejesha uwajibikaji kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja akiwajibika, haki itapatikana, na haki ikipatikana ndiyo itakuwa ni msingi wa amani, na amani ikisha kuwepo, taifa tutawaza kujenga, tutawaza maendeleo na taifa litaendelea. Baada ya kuyasema hayo, nadhani nitakuwa nimewasilisha hoja yangu ambayo nilikuwa nimetamani kuifikisha. Kingine nataka niwakumbushe watu ambao wanajiita wacha Mungu. Nyinyi watu mnaojiita wacha Mungu, ninyi ni wanafiki sana. Kwa sababu sijawahi kusikia mtu anasimama kuiongelea kweli. Sijawahi kusikia mtu anasimama akipinga rushwa. Unataka kuniambia kwamba rushwa haipo? Kwa nini wewe Mkristo usisimame na kupinga kwamba rushwa haipaswi kuwepo? Ili umekaa kimya, unaishi kinafiki. Na baadaye sasa ukishaona mambo yamekuwa magumu, unaishi na chuki. Nataka nikwambie, kama kweli wewe ni Mkristo, hebu kasome kitabu cha Mathayo 5:44 huo mstari, kisha usome Waebrania 12:14. Haya maandiko, je, unayatendea haki? Baada ya kusema hayo, ni hayo tu ambayo nimetamani kuyafikisha. Pengine niwaombe vijana wenzangu kwamba sisi vijana ndiyo injini ya maendeleo ya taifa letu. Inatakiwa tufahamu hilo. Maana yake sasa kinachotakiwa tuangalie, tuwaze ni kwa namna gani tunaweza tukachangia kukua kwa taifa letu, ni kwa namna gani tunaweza tukachangia pia kuyaondoa yale mambo ambayo hayahusiki, yale mambo ambayo yanakwamisha maendeleo. Lazima tuzungumze. Cha kwanza kabisa mimi ambacho ninatamani kiweze kupamba, yani kila mmoja pambane nacho, ni rushwa. Sema rushwa anaibadilisha sana. Unasikia mtu anasema hela ya chai. Hela ya chai hiyo hiyo ndo rushwa. Yaani kama mimi nakuja kupata huduma ila inatakiwa nije na pesa ya chai. Hiyo sio pesa ya chai, hiyo ni rushwa. Inabidi tupambane nao vijana. Rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, inabidi tutengeneze mikakati ambayo itayaondoa haya. Kwa sababu tufanye hivyo kwa sababu ya kizazi kinachokuja na si kwa faida yetu. Tatizo letu tunaangalia sisi maisha yetu, yani tunaishi kwa kujiangalia sisi wenyewe wa binafsi, hatuwazi kuhusiana na kile kizazi kinachokuja. Yani tunafikiri kana kwamba tutaishi miaka 1000 hapa duniani. Hapana, inabidi tupambane kwa ajili ya kizazi kinachokuja na sisi kurekebisha taifa letu linakuwa ni taifa zuri sana. Tanzania itajengwa na Watanzania. Tanzania haitajengwa na aliens kutoka sehemu fulani. Tanzania haitajengwa labda na watu kutoka mbinguni, hapana. Tanzania tumepewa na Mungu, tuipambanie, tuijenge. Sehemu ambapo tumekwisha kukosea, turekebishe, tusimame, tuambizane kwamba hivi tunaanzia wapi. Na hoja kubwa kabisa ni uwajibikaji wa kila mmoja, inapaswa urejee. Baada ya kuyasema hayo, Bwana awabariki sana wale ambao mmenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio ujumbe ambao nilikuwa nimekusudia kuwaleteni siku ya leo. Hadi siku nyingine, Bwana awabariki sana.